Sasa hivi serikali ina nia kubwa ya kuhakikisha kwamba huduma zile za mama na mtoto zinaweza kutolewa kwa ubora kadri inavyowezekana katika vituo vya chini, kwa mfano vituo vya afya. Kwa hiyo manesi hao watakwenda kusaidia kule kufanya operations zile zinazowezekana, lakini vile vile tumefanya mafunzo ya manesi katika kuwashughulikia watoto hao ambao wanakuwa wanazaliwa wakiwa na uzito mdogo sana. Wakati mwingine si rahisi kumchukua jinsi alivyo na kumleta katika hospitali ya mkoa au hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mafunzo haya yanaweza kusaidia kwamba basi mtoto yule pale alipo, hata kama itakuwa ni katika kituo cha afya, walau aweze kupata zile huduma za kimsingi.
Na leo ninayo furaha kubwa kupokea vifaa ambavyo tumepatiwa na shirika la GIZ. Labda nikianza kwanza nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Ujerumani kupitia shirika lake la GIZ kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma ya afya hususan katika eneo la huduma ya mama na mtoto. Kwamba vifaa ambavyo tumevipokea leo vinaenda kusaidia watoto ambao wanakumbana na changamoto wanaozaliwa katika umri haujatimia. Sisi kama serikali ya mkoa wa Tanga tuwaahidi hivi vifaa ambavyo wametupatia leo tutajitahidi kuvitunza ili viweze kutoa huduma kwa wananchi wetu kwa muda mrefu. Na tunavitunzaje? Ni kuhakikisha kwamba tunavifanyia matengenezo ya mara kwa mara pale panapohitajika ili viweze kudumu kwa muda mrefu.